Woza woza, welcome back to another Zoza Sportscast episode 94.
Mm-hmm.
Yes, 94. Leo I will be succinct with these intros. Basically, your co-hosts are Kiragu 27 in the father flipping building, X Johnny Tombogo in the building.
And John Jombogo.
Na leo, guys, we have a Giannis Antetokounmpo. Brother, leo tumewaletea guest mwingine hatari. Let me tell you something. Mi nimemwona nimeshtuka.
Oh, yeah.
Uma ni mrefu bro. Acha nikuambie, Osto amesema ko 6'4.
Mm.
Wacha kwanza ajiintroduce alafu tujue what's up, man.
Okal Koranga, wase wengi wa ball wananiita the Doctor ama mganga.
Mm.
Yeah.
Eh.
Sio Korogara.
The Doctor.
Ukicheki sahii tumemove. We are not about football peke yake. Sahii tuna go diverse. So tumeingia in the world of basketball, yeah?
Yeah, man.
Umse, but what's your height? Wewe unaweza ambia kwanza wasee ndo waelewe.
Height yangu 203 centimeters.
She.
That's 6869. Yeah.
And that's normal height for a basketball.
Pause.
That's the height of an average basketballer in the position that I play.
Brother, hiyo ni height ya an average basketballer saa.
So if you want to create, let's say, a perfect athlete or basketball, that's the height you look for.
Mm. Damn.
Yeah.
Okay, mi niko na swali.
Uh-huh.
Bro, ulianza kugrow ukiwa how old? Jo, wezi, haiwezi jo. Mi hiyo story ya height mi inanishtua.
Ni genetics.
Are you for real? Okay, sa acha tufanyaje?
Yeah, solid genes.
Ukiwa high school, height yako ilikuwa ngapi? Unaweza kumbuka?
As in, why were you taller than the rest of the guys?
Probably, yeah, I was tall. I was tall coming into high school. I think niliingia high school kama nishapita 6'4".
Nah.
Yeah.
Mad.
Yeah.
That's mad.
Your Honor, I'm done with the questions, man.
So, when did you start playing basketball? Did you pursue other sports first? Alafu ukajipata back end imekubali?
I mean, I started with football. Mi nilianza na futa like any other Kenyan kid.
Yeah.
And then nika transition to basketball in high school, form 3. Because nilicheki wase wengi wanapenda sana football. So futa iko na wase wengi, namba zimejaa. Nikaona pia mi nataka kuendaenda funky kidogo. Mi nikajipata kwa bake.
Kwanza funky za first term zilikuwa na madem.
Yeah.
So madem pia ilikuwa part of the motivation.
Sikuwa nataka kukaa chuo. Actually ilikuwa juu hata mtaani ukienda kwa kiwanja ya futa kuna madem.
Eh.
Ni wasee tu wako busy wanacheza ball, but kwa court there's always some girls wamekaa hapo kando wakiwatch wase wakicheza.
Facts. Yeah. Mm.
And now I was taller than these other kids, so I used to do crazy stuff, block shots, dunk the basketball. So napata niko na wafuasi kadhaa.
Advan. Damn.
Yeah.
So kumaanisha hapa hivi ndio palio jina mganga ilitokea?
I see. Jina mganga ni tu imeanza juzi juzi tu hapo hivi.
Oh, okay.
It's the way, you know, game yangu iko so clinical.
Oh, okay.
So it rarely has mistakes.
Mm.
Oh, okay.
So wakaanza kusema huyu anacheza ni kama daktari akiwa kazi. So mi nikajipata tunaitwa the Doctor.
Eh, crazy.
Interesting.
So after high school, uli join KPA immediately or?
No, nilianzia Nakuru Club.
Mm-hmm.
Nilianzia Nakuru Club hapo mtaa Nax, juu mi ni mse wa nini, mse wa Nax.
Yeah.
And then ndio nikacheza, I played 3 seasons in Nakuru.
Mm-hmm.
Nikawatoa Division 1, nikawaleta hadi the top flight league, Premier League, and then nikachomoka nikaenda Mombasa KPA. I was there for 2 seasons hiyo time.
Mad.
Nikatoka tena nikavuka UG. 5 months later nikajipata niko Oman, Middle East.
Yo, ukiwa KPA ndio maybe ulijicement as a proper basketball player.
Yeah, vile nilifika KP, unajua nilicheki the way wana treat wase, the player welfare in KP at that time ilikuwa fiti sana.
Yeah.
And then they were one of the best teams in the league at the time. So for me, I kind of felt like nataka nitreatiwe hivi for a period of time.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
So nika lock in, nikasema maybe I want to play professional basketball. Yeah.
So from a perspective ya mafolks, Walikuanga on for it, like you can now play basketball as a career, ama ulikuanga unafanya vitu zingine?
Nah. Kenyan parents ni, ama African parents ni African parents too.
Yeah, typical.
So yangu ilikuwa ngumu because mzae alikuwa futa. So he wanted me to play football.
Yeah.
Sasa mimi nikaona acha mi niende nikacheze hii yenye nacheza na mikono. They actually they use, his friends used to make fun of it and say, sura ni ya baba but anatumia akili ya mama, since my mom played netball. So unapata
Oh, yeah.
Oh, okay.
so anasema huyu ni mrefu kama babake, lakini ukimpata huku nje anacheza tu ile game yenye wanawake wanapenda hiyo, au they don't know how to differentiate netball
Mamake alicheza
Yeah.
na
Basketball.
basketball.
bake. Sasa anasema hiyo ni akili ya mama yake huko. But ali accept, alicheki the results na the things that come with playing basketball at that level.
Yeah.
Akaanza kuona maybe naweza support huyu boys kidogo aendelee. And then I met a couple coaches, wakapatia some of my siblings scholarships za high school. Sis akaenda akapata scholarship ya university majuu. So now he was all in. Now akaanza kuona hii game inaweza change life ya msee, na hivyo ndo support ya parents iliingia tu
Ina give.
Ah, okay.
polepole.
So ukiwa after high school you go to uni, 'cause watu wanakujua ulikuwa mwalimu.
By the hiyo story ya mwalimu nataka kuisikia sana. Hiyo ndio nilikuwa ngojea.
Sasa hiyo nayo ilikuwa funny. I was supposed to be at Laikipia University doing the same course ya education.
Yeah.
But a guy from right now I think ni mheshimiwa MCA huko Ushago. He came from Asumbi Teachers College. Sasa mimi walinipata tunasemanga scratch, ile unacheza cheza tu mtaani na wasee.
Yeah.
Akasema, "Huyu msee mrefu huyu, sikuje nikupeleke mahali usome. Tuko na college ya walimu." Nikasema, "Ai, hii si feel hiyo, si feel, sijisikii kufanya vitu za ualimu walimu."
Yeah.
So ulikuwa umepiga hesabu za Raima na high school unangoja kusikia Mr. OKALL.
Sikuwa nimepanga hivyo. Sa nilifika mtaa nikiambia madhe ati kuna jamaa ananiambia ati niende nifanye course ya ualimu.
Eh.
Akaniambia, "And give us the fee structure first tuone." Sa ukicompare hiyo na ile ya nini ya Laikipia, hii ni kidogo. Plus sasa kama unaenda kama msee wa sports, wanakukatia zingine.
Yeah.
Saa parents wakanirusha Asumbi Teachers College. I was there for 2 years, mazee.
Ehe.
Nikatoka nikiwa mwalimu hivyo tu. Sikuwa nimeipangia.
Sasa tukipata tuna huku nje tuna kuaddress as Mr. OKALL.
Unaingia college day one, wasee wanaanza kukuita mwalimu. Hivyo ndio wasee wanaitana kwa nini kwa hizi college za walimu.
Eh.
Msee day one tu anaanza kukuita tu mwalimu, mwalimu. Sasa unajua mi nilikuwa nafikiri, hey, hata tuja graduate kwani rada. Nikapata kumbe hiyo ndo form huko, ukiingia wewe ushakuwa mwalimu hivi.
Ushakuwa mwalimu automatic.
Wanakwambia 50% uko ile chama ya walimu, sijui ni KNUT ama ni gani ama TSC hiyo sasa. Uko ushaingia sasa.
Yeah.
So niko na swali pia ingine.
Yeah.
Now since ulikuwa, tuseme for example, well, not for example, umeingia kwa hii course ya ualimu, ni subject gani unadhani ungefunza poa?
Ama ulikuwa unasomea subject gani?
Eh.
Sports.
Ukiingia, first of all, TTC you do everything.
Aha.
Unafanya zote, unazipiga zote, plus education, admin, education, sijui psychology, philosophy. Yaani wanaweka kila kitu kwa akili yako. Ndio unaonanga msee amepitia huko alafu aingie campus, kazi yake inakuwa rahisi. So mi nilikokona kama ningeendelea ninge specialize either English literature ama history. Hizo vitu rahisi rahisi ndio nilikuwa napenda hizo.
Bro, na give mwalimu wa chemistry.
Hapana. Hey, chemistry ni mix KC.
Wallahi.
Ah, chemistry ni ngumu.
Eh. Interesting.
So ulimaliza Teachers College ndo hii ni time ukiwa KPA?
Nikiwa hii first year nilikuwa Nakuru Club.
Yeah.
And then
Okay.
Oh.
second year nilikuwa nimeingia KPA. Hiyo nilikuingia KPA hata ndio ilifanya life yangu college ikakuwa rahisi. Because nilikuwa at least sasa niko kwa bake, niko level ingine. Sasa hata unakuta games za college ni rahisi, life ya college ishakuwa rahisi because already KPA used to pay players. So mi nilikuwa naendanga tu shule kurelax, ikifika weekend nimeenda siku.
Yeah.
Mlishinda, kuna titles mlishinda KPA?
Yeah, KPA nimeshinda league 2013 ndio ilikuwa season yangu ya kwanza. Nikafika fainali. 2014 nikafika fainali ya Eastern Central. Hiyo 2014 pia ndo saa niliingia national team and then nikashinda league hiyo season na nikakuwa MVP the same season hapa Kenya.
So tuseme 2014, 2014 ndo tuseme breakout season yako.
So many things happened in 2014. Yeah, hapo ndo wasee walianza kucheki kaka jamaa ka Nakuru pia kanaweza cheza ball, so they started paying attention.
Ah.
Woman hagive post Ange, bro. Ati in my second season I win things. Yake ni first season, bro.
Whereas si aliingia 2013.
2013 ilienda finali.
So it's
But still sunaona kama peke ilikuwa tu inaenda.
14, yeah, things were happening.
Yeah. Aish.
What as in nini ulichange ama uliamua ku clock in?
I think unajua kaujazoea kuwin ama uko kwa environment ya wasee wenye wajozoea kushinda, pia winning becomes so difficult.
Ama breakfast ulibadilisha. Ehe. Yeah.
But sasa vile nilifika KPA, tulikuwa with a group of young guys wenye tuko na ile mindset ya "Hey guys, let us see if this season tutafika semis ama tutafika finali."
Yeah.
Yeah.
And ikahappen tumeenda kama tumeingia final. Sasa ukifika hapo, mi husema that's anybody's game. Sisi wote tuko finals. Inamaanisha wewe umeshinda wasee ufike hapa, mi nimeshinda huku nikafika, so it's anybody's title. Na tukawin tu hivyo. It's all about mindset. Hiyo kwa sports ni vile unajiamini, hivyo ndio una nini unakukua si.
During that era, 20 mid 20, 20, around 2015, 2014 huko, kulikuwa na hiyo coverage ya basketball as compared to sai?
Yeah. Ilikuwa funny enough, we had SuperSport in 2013 and 2014. And then siasa mbaya hivyo, nasemanga politics inaharibungu vitu mob.
Yeah. Like mi
Wase wa SuperSport wakaishia.
nilikuwa dhani SuperSport ina cover tu futa pekee.
Bro, that's crazy. Futa peke yake.
Walikuwa na cover back ya South Africa, Kenya na Nigeria. Na ilikuwa fiti sana, unajua
Oh, ala.
Eh.
hiyo ndo time hata nilikuwa nime cross border TZ. Napata wase wananijua. Tumekuona ukicheza SuperSport, unasema okay.
Crazy.
And ingeendelea hivyo, unaweza cheki growth tungekuwa naye kwa hiyo nini a span of it's been I think 13 years now.
Yeah.
Tungekuwa tumegrow vizi. But wase walileta siasa hapo hivi na ilikuwa year yetu ya kwanza saa hizo na wase wa SuperSport wakajitoa.
Yeah. Mad. So after ushatoka KPA naona
Eh.
After KPA ndo kwanza 2015 ikianza tuliitwa national team, ile kulikuwa tona fulani ilikuwa Joburg.
ulitoka nje sasa ya Kenya.
Saa mi unajua hiyo ndo first time yangu kupanda ndege. Nikafika SA, uko kwa 5 star hotel, unalala fiti, unakula fiti, uko na police escort ukienda game. Nikasema
Police escort.
aha, nilisema hii mi nikirudi Kenya it's only one thing, it's either nitacheza hii game ikifika, let's say if I spend 2 years na sita make it fully professional, I'll quit, I'll go back to school, niende nikuwe mwalimu kabisa sasa.
Yeah. Ai, chief.
Eh bana.
After kuonja
Ay, ay, ay.
After hiyo lifestyle ya SA,
hiyo life. Yeah.
Eh.
cause unajua wase wanachukulia sports serious huko, hadi ile kwenda kusalimia fan hapo hivi, ati utoke kwa player section ucross ugotee msee umguze hivi mkono.
Aha. Usalimiane. Yeah.
Kuna wale mastewards wamekaa kwa line hapo hivi, hawezi kubali.
So nakupiga kofi ama?
Si wanakusukuma hivi nyuma, usi cross hiyo line hapo hivi.
Si wanakusukuma.
Eh.
Unaonyeshwa we unapita pale, usijaribu kupita huku. Kwa sisi tulikuwa na ile Ukenya tunasema there are some Kenyans here,
Sasa
We have to go
tunaona
tuwasalimie.
say hi.
mabendera tuende tusalimia wase. Wakasema you go through that door, uende ile side ingine, basi na kukujia huko. Nikasema damn, hata mi nataka nitreatiwe hivi kidogo, nisikie ni enjoy hii kitu.
Yeah.
Mi nikasema nikirudi Kenya niko na 2 years. If I don't go pro, narudi shule. Hiyo basketball wacha ishia hapo.
Ah, okay.
Hata hiyo I think 2015 haikuisha. Nilicheza game moja KPA February of that year. March nilikuwa UG, nikakaa 5 months, kaa nimetoka nimeishia.
Ka umetoka umeishia wapi?
Nilienda Oman fully professional for the first time that year.
Oh man.
Brother, kuna kitu moja nimenotice hapa.
How old were you? Uh-huh.
Tumekaa na Ronaldo Ibrahimovic. Hizo ni ligi ngapi ameongelelea, bro? That's crazy.
Bro, tushatoka Nakuru.
In one year tumepiga, in one year 2015 tuko KPA, one game.
Nakuru tukaingia KPA.
Yeah.
Yeah.
I go to Uganda, I play the second round and the playoffs, and then nika cross kama nimeenda Middle East.
At this time,
Bro, nyota yako imeng'aa.
ulikuwa how old?
In 2015 I was 24.
So ulikuwa na agent ama how?
Z.
Mambo ya baki na kuangaje ndo upate hizo transfers
Huko
You actually
tu hivyo?
tunasikia tu agents.
need an agent, by the way. You need an agent for you to get these jobs easy.
Oh.
Mhm.
But sasa yangu ilikuwa the national team game. I remember I said I played 2014, nilikuwa national team, yeah.
Kenya Moran. Yeah.
So kuna ile group photo yenye wasi wanapiga before game ianze.
Aha.
Yeah.
Saa vile iliwekwa Facebook, a coach happened to see a tall guy, akauliza huyo msee ako wapi.
Mhm.
Akauliza msee, wakanitrace, wakapata niko UG, mi nimechill tu huko hivi. Akaniambia, "Uko na any game film or anything?" Nikasema yeah, zilikuwa Super Sport. So mi nikatuma.
Yeah.
Mhm.
Akasema wamebambika na hiyo vida, niwaambie nataka pesa ngapi, kama naweza travel as soon as possible. So unajua, alafu hiyo time kama unaenda kwa Waarabu, unajua mapero wakubali, wanaona huko mazee utateswa.
Hey. So eh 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 eh
So unajua kuna kuanga hiyo story ati ukienda huko utateswa. Sasa ilikuwa hivyo tu, walikuwa wananishow hey, kwa Waarabu.
Yeah, man.
Aim yetu ilikuwa Europe, kwenda Europe kucheza bake, ujibambe huko, ukaekae miaka kadhaa urudi, ama ukae huko.
yeah.
Yeah.
But saa mi nilipata ya Waarabu. Tukakaa tukaona, ile day walituma visa ndo nikaona saa wako serious. They sent the visa, then they sent the ticket.
Mm.
Ilikuwa ya Etihad.
Uh-huh.
Mm.
Saa unajua unaangalia tiko yako inakaaje, yangu ilikuwa business class.
Yeah.
Ndio mzae akasema yenyewe,
Wako serious.
Ah, watu
these guys are serious, let's see mtapelekana nao aje.
Okay.
Yeah.
Mi nikaishia tu hivyo. Nikafika huko day one tu unatreatiwa fiti. Ukiwa mchezaji kuna respect unapatiwa. From day one nimepelekwa hoteli nikalala, day two nimepelekwa kwa apartment, nikaanza zoezi hiyo siku.
Uh-huh.
Hasa akabambika na mimi.
So niko na swali.
Mm. Mhm.
Well, pole nashinda nikirefer kwa hii sport ingine pia. But unajua kwa ball kuna kuanga na hii time yenye unaanza ku like kugel na environments and what not, right?
Yeah.
Mhm.
So kwa bake kuna kitu kai.
Iko. Unaweza ingia country zingine upate culture, dishi, vitu kama hizo, language barrier,
Yeah.
Mm.
auingiani nazo, alafu unaweza pata pia teammates wako ni hostile, ama unajipata wewe ndio hostile kwa teammates wako.
Ishai kufanyikia?
So azi, mi ni mtu wa watu, mi ni mtu wa watu, mi naingia tu, chini ya maji tu najipata
Usiogope, usiogope.
Una gel.
tu siwezi kosa wase wawili watatu hapo hivi wenye wanaweza toa form.
Eh.
Yeah, siwezi kosa.
Okay.
Venye uliingia hiyo team uli break in saizo first team.
First day zoezi ilikuwa ngumu juu temperatures ziko juu huko compared to hapa Kenya na UG.
Mm.
Unajua hapa kidogo tumezoea, na mi ni wase wa Nakuru, wase wa baridi.
Mm. Kwa Equator. Mm.
Huko temperature iko juu, nilitoka hivi nje day one hivi jua iko hapa katikati, nikasema si hauwezi enda mahali bila gari.
Yeah.
Ukitaka kutoka tu nje unapiga simu, nikujieni mnipeleke hadi kwa shop.
Yeah.
Sasa mimi tizi yangu ya kwanza ilikuwa ngumu. Na unajua hiyo ndo tizi yenye unafaa umake impact nayo waone this guy is really good.
Mm.
Yeah.
Mm.
But now ya pili, ya tatu nilipata msee ametoka States hapo ako sijui 6'10", 6'11", ni mbigi na tunafaa tukuwe tunacheza position moja na yeye
Yeah.
Mhm.
ako na mass. Sasa mimi nilikuwa nalemea nayo wasee ni mbio.
Mm.
Unajua ukitoka Kenya lazima ukimbie.
Mm.
Kama unakimbia life yako ni rahisi. Sasa mimi nikajua mimi si niko na mbio, huyu msee before hata anifikie anigonge, mimi
Yeah.
Utakuwa ushaenda kitambo.
nishafika huko hivi nishaenda. Na makocha wakabambika na hiyo story.
Yeah.
We have someone who's athletic, he can run faster than other guys in the game. So wewe tushike ball turushe huko mbele, wewe ufuate uende upige dunk huko. Ikakuwa hivyo.
Yeah.
That season kwanza nimeenda nikamaliza kama nimeambiwa mimi ndio the best forward in the league.
Yeah.
Hivyo tu.
Juu ya kukimbia.
Eh.
Hakuna kitu ingine, hakuna ati skill, ni kushika tu ball unarushiwa, unafuata, unaenda unafuata.
Unafunga.
Hivyo tu.
That's crazy.
Ni ligi ilikuwa rahisi ama ni wewe ulikuwa tu mzii pia? Unajua kuna ile aspect ya
Hawakuwa wananijua, unajua kama wasi wanakujua,
Yeah.
mm.
they will scout you, watakupangia huyu msee huyu anachezanga hivi, but sasa umeleta msee mwenye hata wase hawajawahi ona.
Oh, yeah. Eh.
And then sasa hiyo style of play ni different, ni foreign.
Mm.
Yeah.
So amezoea ushike ball, wewe ni mrefu, uangalie angalie Mi nashika, narusha hapo, nakimbia hivi, natupwa mbele, nishamaliza hiyo shughuli. Sasa ilikuwa ngumu wasee wajue vile watanishika.
Yeah.
Well, until nikarudi for the second season. Ndio sasa wakaanza kufigure out huyu msee anachezanga hivi. Wacha tupange pange akiwa kwa kiwanja lazima uweke msee huko nyuma mgoje akikuja. Hivyo ndo alianza kufanya.
Juu nimeona ukiwa huko hukukaa, ulienda clubs kadhaa. Ulikuwa na hope hope.
Nimechezea clubs ngapi pale? Nimepiga clubs tatu. Nimefanya the longest yenye nimekaa ni Alice Dub iko Muscat. Then I did one in inajiita Dhofar Club na the current champions huko ni Al Bashir. Yeah.
So kwa hizi teams tatu kuna zenye zishaigonga, kuna derby teams hapo hivyo?
Kwanza timu za Muscat ziko na beef vizi hiyo zenye nimechezea.
Ah, ziko hizo teams zenye umechezea? Eh.
Ile yenye nilikuwa na beef naye labda ni Al Bashir because coach alikuwa huko. Ni wale makocha wanapenda wase wa majuu sana, rank wa Afrika hivyo. So mimi nikasema we won, actually we won a championship with those guys.
Yeah.
But sikusign nini hiyo season yenye ilikuwa inafuata. Nikawashow wacheni niende home kwanza, nitarudi. Nikafika hapa like 3 weeks waka ile time ya COVID.
Yeah.
Kaa nimerudishwa huko tena na hiyo former club yangu Alice Dab.
Yeah.
So sasa game zetu na hiyo Albashair na Alice Dab zilikuwa noma.
Ikakuwa ni yeah.
Kochari, look at our boy.
Hizo game zilikuwa hatari mazee. Ulikuwa unajipata na timu yako ya zamani. Before hata nifike tu hiyo game, hata teammates wangu wa zamani washajua tu leo inaenda kuwa siku ndefu.
Yeah.
Inaenda kuwa siku. Na unajua saa zile sasa kaa niko na beef na wewe. Unajua baki lazima utaki shati kwa game. Mimi game ikianza tu hivi kidogo naitoa hivi sasa. Unasema umego rogue saa hizo. Hizo ref atashinda ikusumbua, unamwambia iko sawa, and then unaitoa tena. Saa hiyo ni umeenda goon mode. Ni vita tu.
Wait, wait, wait. Ukitaki hiyo ndio like in
Si ni discipline,
Discipline.
okay.
ni discipline. Game iko na discipline. Lazima shati ikuwe ndani, unakaa fiti ndio ucheze.
So ukitoa ni war.
Sasa unapatanga msee anaitoa hivi anakuambia sasa tucheze sasa.
Aish.
Let's play.
Hiyo nimejua leo.
Hadi pia mimi.
Angalia msee kama Kyrie Irving. Akitoa hiyo shati yake hapo hivi, hiyo siku ni kubaya. Hiyo ball inapigiwa tu huku hivi chini hivi tu alafu ndani.
Hey.
Ni noma.
So for example, utoe hivyo like shati yako, unaweza kuwa penalized.
Yeah, there's a technical foul for that. Lakini pia with the adrenaline and the heat of the game, saa zingine hata ukumbukangi.
Oh, okay.
Atakupea warnings kadhaa, unamwambia sawa nitaeka, unaiweka tu hivi alafu itatoka yenyewe.
Maximum warnings ni ngapi?
Mbili ya tatu ushapigwa technical foul. Pia ina depend, unajua unaweza kuwa msee mwenye si deadly hivyo, hauta impact game in any way hata ukitoka, hata kutoa.
Yeah.
Lakini ukiwa msee mwenye lazima ukue hapo, unajua mafans wakilipa entrance, wamekaa kucheki game and then unatolewa kwa game hivyo, hiyo ni noma hiyo. Sasa uta survive tu hapo hivi ndani, uta survive tu.
No.
Venye kuna stuff umetushow, hiyo stuff ya ukienda hivyo Oman walikuambia unataka kulipwa how much.
Aish.
Unajua, acha nikulete hii side ingine ya futa. Futa ya Kenya ni ngumu sana player wa futa ulizwe swali kaa hiyo. So on your end, maybe hiyo ndio ilikuwa your first paycheck as pros, no?
Yeah, that was the first consistent paycheck. Like ile yenye inakuja at the end of the month. Most of those teams nilichezea before hapo ilikuwanga tu allowance basis.
Unaweza disclose
Bei.
a range, give us a range.
Range.
Yeah, si lazima exact.
Hata si lazima upeane exact. Ndio watu wajue hapa hivi basketball inalipa.
Let's say by that time in dollars naweza sema ilikuwa around 3500 USD.
Hey.
Aish.
Na uko 24.
Hiyo ni kidogo.
Sijakataa.
Unajua, like for legit basketball leagues, especially in UAE, Bahrain. Let me give an example. Saudi, Bahrain na Qatar. Like for a player mwenye anaanza, it should be above 10,000 USD for a starting player.
Hey, ama ni tuna
Bro.
Eh?
pursue wrong sport.
Umana ako na 451 bands kwa mfuko, bro.
Juu tuseme baki basi na tuseme
Ah, hiyo time ilikuwa dola ilikuwanga 77 bob.
Ai, hakuna.
Lakini si bado itashuka ingie tu 3 so.
Uongo. Haiwezi fika 77 2015.
Ah, ilikuwa 77 bob hiyo time.
Ah, haijai, inakuanga 100 plus. Inakuanga
Inaweza
Yeah, but
maybe
kuwa 100.
tuseme ilikuwa so.
seme so, seme tu average.
Ilikuwa so.
Ni pesa fiti sana lakini. As in to start with,
It was good money.
Bado ni 3 chwani.
and you're 20, at that
Oh, but still it was good money for me.
Yeah.
age, umetoka nje.
Yeah, it was good money. Yeah.
Si juu si na ubaya. Kenya ndo ulipo pesa kaa hiyo, ni ngumu.
Ni ngumu.
Hata huko nje
Si rahisi, si rahisi kuget.
si rahisi.
Sitaachilia story ya 350 bands. We 350 bands ulifanyia nini contract ya hiyo nini yako ya kwanza?
I didn't have a bank account hiyo kwanza ni ya kwanza.
Ba.
And then Safaricom haikuwa ina work huko at that time, so huwezi sema ati kuna M-Pesa.
Yeah.
So for me, MoneyGram was the way. Wase wa KRA wasitukujie. So MoneyGram, I used to send it to my father's account in Kenya, anachukua, anaziweka tu.
Western Union.
I saw my money after 7 months and 10 days vile nilikuja Kenya.
So
Okay.
That's the first time I saw my money.
mi nangoja tu kusikia hiyo spending ya kwanza ulifanya
The spending
Of course,
nini?
spree
sasa kitu ya accumulate, imeaccumulate hadi 7 months.
imeaccumulate, yeah, for 7 months na bado hiyo 10 days nililipwa for hiyo period ya 10 days.
Hiyo ni pesa mob. Hizo ni pesa mob sana.
Yeah. So when I came, I used to
Hizo ni pesa mob. Gari, shamba.
Hiyo sasa ndio nangoja kusikia.
eh? Gari, shamba. Like, first of all, I don't know how to drive. Yes, I have
Okay.
a car or two or whatever, but inanibeba, but siendeshangi.
Mungu Baba.
Inanibeba, but eh?
Hey. Vitu kaa hizi zinionekanie.
Yeah, I think the best thing that he did for me was to buy land for me using my own money.
Yeah. Ah, interesting. Yeah.
Because gari naye hiyo angenikubalia ninunue hiyo age kununua gari hapo ingekuwa ngori. But Shake alinibuyia hiyo. I still have it. I've gone there, I think, twice. Siendangi sana, nakwanga Nairobi most of the time.
Okay.
But with the vehicle hiyo naye nilipiga deal na bro wangu Mbigi, tukaenda tukanunua gari chini ya maji. So alikuwanga anasema ni yake.
Ah, okay.
Alikuwanga anasema, "Ah, hii ni yangu," but most of the time nikiwa na move distance ndefu nilikuwa naitumia.
Anakupea.
Big shout out to the bro. Pigiwa
Mad.
Hakusnitch, hakusnitch.
makofi yake, man.
So after kutoka side za Middle East ndo ukaamua kuingia sasa, how did the NCT move come about?
Aha. Nimepiga raundi because nilimaliza Middle East. I came back to Kenya for a year or two. KPA ndo was my team hiyo time. Nikikuja tu Kenya, mi najua naenda KPA for a couple months, then nitatoka.
KPA.
Yeah.
Then I went to Algeria, North Africa. I played there for 11 months. Then I played in Seychelles.
Aish.
The Seychelles one ilikuwa tu vacation because league si ngumu sana, and then that place is beautiful, so unakaa tu unaamka asubuhi ukiangalia hivyo airport iko kwa maji, and then beach ni mob, so mi nilikuwa najibamba tu. Hata hiyo time ilikuja kama league huko, nilicheza for period ya 7 months, mi nilicheza game nne.
Mad. Yeah.
Mi nilikuwa najibamba tu
Umana anaishi kwa Matrix, bro.
As in all along tangu utoke tu at no point,
kwanzia niingie hiyo country,
That's crazy.
at no point.
kwanzia nitoke hiyo 2015, nimepiga from 2015, I think I've played 22 seasons. This is my 22nd with Nairobi City Thunder now.
Oh, okay.
Yeah, so imekuwa tu maraundi, and this, I think this is my sixth, seventh season in Kenya.
Before ingie,
Okay.
Hizo zingine zote zimechezwa in different places.
so before, as in before ingie NCT, hukuwa zile I can travel around the world, naweza ingia hata maybe European, naweza cheza huko North Africa.
Umana anaishi kwa Matrix, bro.
The goal ilikuwa ni I retire in South America. Nilikuwa na hiyo dream, either nicheze Brazil ama Argentina.
They are higher.
Yeah, they have good leagues in South America
Wako better than us.
Okay.
ama Mexico. But sasa NCT walitokelezea tu hapo, walikuwa kumbe wana plan vitu si hatukuwa tunajua. Hata nikipata call ya Thunder, nimeipata nikiwa season ya Oman ya mwisho yenye nilicheza, and I was actually planning to play in Oman till this year 2026.
Yeah.
Sikuwa na any plans ya kutoka. Ilikuwa ifike hii 26, labda niende place ingine nikiboeka, but The guys in NCT, the GM right now is my very good friend Kushin. Alinipigia akaniambia, "We're working with some guys, we're planning something." So mi unajua ukiwa huko nje unasema tu, Yeah, when you're ready, let me know." Sasa kukaa hivi nilikuja KPA walikuwa na tourna ya kuqualify BAL TZ. Sa mimi I came specifically to go and help KPA qualify for BAL.
BAL.
Sikuwa na intention ya kubaki Thunder. Vile tumemaliza TZ, I got hurt, so singerudi immediately tena nini Middle East. So mi nikasema, wacha, let me take some time, like 3-4 weeks, nikipona niishie.
But kiasi, I have a question. Unaweza toka, kuna kitu sielewi, unaweza toka club fulani uende ucheze club fulani?
Yeah. You structure it in your paperwork.
Like hivyo tu? So it's iko kwa contract.
So if I right now unaona kama we have Odero who's playing in Kigali. Alikuwa Thunder before aende huko. In March, end of March, utamcheki akirudi NCT kucheza BAL, yeah.
BAL.
Because he's already in his paperwork. You cannot deny him that chance. Before assign na wewe, ashaweka clause hapo ndani: "At this particular time, you guys have to let me go first, and then I will come back and sign again."
Na hiyo team kama iko imequalify kwenda BAL, they'll still allow it.
Now hiyo sasa ni conflict of interest. Hiyo sasa haiwezi make.
So kama
Itabidi uchoose, una choose moja between the two.
kama ange qualify, hange come NCT.
Kama ange qualify, either angerudi NCT, angebaki huko.
Angebaki huko juu okay, hii ni vitu
Yeah. Venye The nini,
Hizi vitu zinaenda tu hivi.
na learn 'cause
you have to understand the way how the business works. No, most kids out here, they don't understand hiyo ni aspect ya game.
hiyo model.
Hawa wanajuanga tu, ah, mi naenda nicheze hii team, nilipe, niende home. But you can make a lot of money if you know how to ukijua shortcut za hizo contracts, vitu kaa hizo. Because for me, you will find that in a year probably I've played in three countries, ama tatu ama nne. Hiyo ni vile tu nimejipanga tu hivyo. 'Cause unamaliza Kenya, hiyo time Kenya walikuwa wanamaliza, I think in June. You go and play a playoffs in a country like Burundi or Rwanda. You cross to Congo, haurudi, una cross Congo huko hivi, ukirudi hivi ligi ya ingine imeanza majuu, so unaishia.
Unafuata hivyo.
Eh, hivyo tu ndo umeenda.
So mtu mwenye anapiga hizi shughuli zako zote ni agent wako na wewe.
Yeye na agent na wewe ndio mna nini, mnashughulikia hizo story.
Bro, hiyo ni master
Yeye kazi yake ni
Wenyewe
plan ingine crazy.
kujua when is your league ending, time yako ya ku rest period yako ni how many days.
basketball. Yeah,
So kuna time yenye nilikuwa nakuja home, nimetoka Oman, nakaa wiki kaa nimeishia tena, hata unpack, unazieka tu hapo hivi, unasema, wacha nimalize one week, then I take another flight.
Hey, transfer window ni crazy.
that's so new. As in, mi nimejua vitu mingi sana leo.
Yeah, that's how the business works.
Bro,
Enyewe basketball is so flexible.
For football is easy. You know, footballers wanaweza sign 4-year contract.
6 years hadi ikiendelea.
Yeah, which is good for them if the money is good.
But you
But in basketball, most teams, they don't want to do that. Basketball, mtu atakusign for one season, alafu anakushow ukimaliza, if we win or we finish at this particular position here, we give you another contract that is better than the other contract that you had.
so how the longest contract? Oh.
So unaona every year una, yeah.
So it's based on how you perform on the season.
And hata mi pia nikakuja, as much as hiyo 4 or 5 years iko na job security and stuff like that, but now for someone who plays one season in one team and then you are performing well, you'll make more money than ule mwenye ako na nini, a longer contract. The only bad side of it is you might get hurt or your game inaweza enda chini.
Za deep.
Eh, inaweza dip alafu upoteze do.
Wow.
But kama iko game yako iko sawa, umejiamini, you're gonna make money.
So basically pia inamaanisha season ikiendelea, tuseme ukuwe na a very tough season,
Mad.
Yeah.
unaweza kosa hata team.
Eh, unaweza kosa. Kuna wase wenye last season amecheza hii team, the following season hana job. Kwanza ikifikanga, most seasons inaanza September, the big ones. So from July, if you don't have phone calls, messages kwa simu yako, hizo ni red flags hizo.
Aish.
You gotta have, hata ukimaliza season yako, the team you're playing for, Lazima ikue at least inaanza kukusukumia mapaperwork, ni aje, si you sign urudi utusaidie next season. So kama una hizo hapo sasa, agent wako ni either amelala ama you did not have a good season.
Na ukipata sasa, since hizi macontract ni based on venye una perform kwa season ama it's a season contract, ukipata injury ka ACL hivi, what happens? Juu unajua ACL ni long term, it's a long term injury, yeah.
Hiyo ni almost a career ending. It's unfortunate ukiget. I know most people wenye mi najua wenye wameget na walikuwa wanacheza, wamekuwa their contracts zilikuwa zina cover hiyo aspect ya ukiumia, they'll treat you and they'll buy out your contract. So kama contract, they will not pay you all that money yenye walikuwa wakulipe, but you will reach a deal with them and then watakurelease uende mtaa.
Oh, so kuna hiyo medical cover.
Kuna medical cover. Mimi sijawai kuwa na insurance yenye nimejibuyia kuanzia 2015. Nimekuwa nikitumia different insurance from different teams.
Juu futa Juu futa ina hiyo aspect haijakuwa actualized.
So
Futa
For sure.
cause futa unajua mi sijai nini sana, sijaichambua sana, so probably huko labda ukiumia
ukiumia, ukiumia sasa si ndo ukiumia mambo yako tu ni wewe unajisort tu, imeisha.
imeisha hivyo.
Yeah.
Technically kama uko na hiyo doo ya kujilipia cover.
Ah, we ushafunga story, hang boots.
Man, but that's tough because me, I know in basketball, especially I'll give an example with NCT. Hata ukiwa na homa ukienda hosi, cover ni ya team.
Mad.
Cause for me nilikuwa hosi juzi, nilienda kuchukua medication hosi, cover ni yao from pharmacy, labs, hizo stories zote zenye unafanya huko. The cover is theirs. We had a player who got injured the other day before Elite 16. Cover ni ya team. Hata nilienda kumcheki huko, amewekwa fiti huko hivi hosi. So basketball ni contact sport. So injuries zinakujanga tu hivyo. Na tunarukaruka, tuna spend time mob tukirukaruka.
Yeah, ni ukweli.
Unaweza umia anytime. So kama huna insurance, hiyo ni red flag vizi.
So NCT umesha join?
Yeah.
Actually, before uulize hiyo swali, kuna swali moja enye, well, tuko curious kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Venye ulisainiwa na NCT, how describe that feeling the first time you wore that jersey?
Man, the first time. Man, a lot of people, kwanza kuna a group of fans wenye walikuwa wanaona NCT already ni noma. So they don't need the services of this guy saizi. Unless labda tuende BAL huko hivi ndo walikuwa wanasema then you can come and play for them. But when I was being signed, my conversation with the GM, with some of my friends wenye walikuwa hapo, juu kulikuwa so walikuwa national team hapo kwa hiyo team. So my conversation with them was like, yes, we are good, but track record yako and the championships that you have won. Nikikuja NCT, I think nilikuwa na sita. So they used to tell me you're a winning specialist and all that. There's something you'll do kwa hii locker room yetu ama hii team yetu yenye itatusaidia. It will make our work easier tukifika playoffs, finals ama vitu kaa hizo. So kwanza mi hata the excitement was not there hivyo sana, because now unajua kwanza sasa tena kucheza Kenya na nimehepa Kenya nikienda kucheza huko nje. Nilikuwa naona hapa Kenya saizi iko na wenyewe. When I left, at least nilikuwa mafans wa hiyo time walikuwa wanajua, hey, Okall is in the building, anacheza ni mzii.
Okall mzee.
Now you have to come back again
Yeah.
And prove.
and prove that wewe ni yule yule. The crop of fans wenye walikuwa hata wakutambui, sijua watakangi kujua unafanya nini huko nje.
The same Yeah. Yeah.
But now wanakuja wanaanza kukuona, hey, NC huyu jamaa amerudi kucheza Kenya, let us come and watch, tuone anafanyanga nini.
Yeah.
And then game yangu ya kwanza I think nilicheza 6 minutes only. I played for 6 minutes, NCT versus Equity. I had 3 points. Wakasema, ah, huyu jamaa sasa mnatuletea huyu msee anafunga 3 points hapa hivi.
Washed.
Kumbe mi nilikuwa na ghost work tu kawaida yangu. Nilikuwa napima pima rada kwanza nione kukoaje. Na I had practiced with them I think for less than 5 days. So hata sijui kenye wanadu. Mi niko tu kwa uwanja tu.
Yeah.
Yeah.
Niko hapo juu amesha kupost social media, uko kwa TV ati Umerudi uko NCT. So lazima ukit up uingie.
Yeah.
The second game yenye tulicheza pia kidogo chini ya maji, but now there was a game, NCT versus KPA in Mombasa. And that court in Mombasa inaitangwa keja yangu. Because mi ni one of the pioneers wa bake huko hivi. Hapo ndo sasa kalinuka. Hapo ndo wasee walianza kuona kumbe msee alikuwa anatufichia white, kumbe anaweza cheza bado kama kitambo.
Daktari amerudi kwa pharmacy.
Ilikuwa moto. Mombasa was bad that time.
Mganga.
Eh.
The temperature kwanza iko juu, so maboyo wangu wa NCT wengi wanateseka. Mi niko tu sawa tu, nawaambia majamaa, nakuanga hivyo.
Yeah.
I don't think hata nilimiss shot kwa hiyo game, by the way.
Eh.
Eh.
I don't think nilimiss. There is a highlight of that game kwa nini hizo account za Bake Kenya.
Yeah.
I don't think I missed a shot in that game.
Okay.
It was bad.
So
Vile game tu ilianza hivi, nikajua hii ni mbaya hii.
So ulipull tu ile move ya kutoa shati.
Ah, sikutoa shati. Nilifunga tu nikawakumbusha this is my house tu, nikatulia tu.
my
Hiyo nani ora ingine crazy, bro.
Kiburi tu, kiburi tu.
eh.
Hata sijui I don't know where that came from, by the way. I think pia kuna wasa walikuwa wanaboo.
Uh-huh.
Yeah, 'cause nika umerudi.
Oh.
Nakutrigger tu yani.
They expected when I come home, mimi ni wao. Sasa mi nimekuja nikaenda, and they were the defending champions hiyo time.
Okay.
So mi nimekam nikajoin NCT wenye wanawa challenge.
NCT
Yeah.
So see, it was not a friendly environment. So mi nilikuwa kwa hostile environment, weather, mafans, players wote wenye wako hiyo team, they are coming at you.
Mm-hmm.
Because nimecheza na nyinyi Tanzania, I think 3 weeks before nikuje nicheze na nyinyi
Yeah. Uh-huh.
na Kenya sasa.
Mombasa.
Mm.
Ah, ilikuwa noma. Ilikuwa noma.
Sio season
Sasa pia mi nikarespond tu like, mnataka mnifukuze kwa keja yangu.
It's me. Yeah.
Yeah. Sasa hizi naye tuko sawa.
umejoin NCT msha, acha nikupeleke last year.
Yeah.
Road to BAL. Umequalify. How was the BAL experience as sasa as a player mwenye ako na experience sahi kwa team,
Mm-hmm.
The BAL, the BAL experience is different, maze.
au wengine ni youngins?
Unakumbuka nimekushow nili experience ya SA a couple of years ago.
Yeah.
Ya BAL ni different. Like ile sasa ile iko like level zingine sasa, 'cause sasa the management and the administration ya BAL ni ya NBA. So the way you get treated pale, hata the first thing yenye kwanza ilikuwa nilikuwa na cheki the green flags ni ati roster ikitajwa hiyo 12 Kenyan, 13 Kenyans plus the NBA gives you one player wa wanaita NBA Elevate program ya Africa.
Mm-hmm.
Those are the young prospects wenye probably they will play in the NBA in future.
Yes.
So mko 14.
Mm-hmm.
Ukifika huko, hiyo list ya hawa se 14 kwanza ndo wana check in kwa hoteli, plus the coaches, the doctors na the GM ama TM. Hasa wengine wote wenye mlitravel nao wote wanaenda hoteli ingine. So hamwezi lala hapo.
Interact.
Hamwezi lala hapo. That's strictly for the players. And then they introduce you the first day umeingia hivi, they tell you, unaona vile tumepiga hii look ya team,
Yeah.
Yeah.
hii inaishia hapo kwa mlango.
So wanawapea wapi zingine?
Hii inaishia kwa mlango. So when you enter your room, bed yako imepangwa match bags, vitu kaa hizo sasa.
Yeah.
So you change from this to hizo zao Nike and Air Jordan only.
Uh-huh.
Hiyo ndo merchandise.
Aish.
So kama ni NCT, si yetu iko na hii, unapoa ile imeandikwa NCT sasa na hiyo
Hey, hey. Yeah.
Oh, alafu yeah.
logo ya the logo ya BAL hiyo.
Yeah.
So sasa that's gonna be your, for the period utakuwa hapo, hivyo ndo utakuwa unavaa sasa.
Uh-huh.
And then court time, the 14 players, coaches and the doctor and the GM, nyinyi ndo mnakanyaga ndani ya hiyo nini playing area hapo hivi. The rest of, kama mlikuwa na mabeste mekam nao mafans, wanakaa
Mafans.
Wanabaki huko juu.
huko hivi juu. Then the NBA security is there 24/7. And then haukubaliwi kupanda ati nduthi, ati sasa unasema ati natoka hoteli, nataka kupita, unataka nitembee tao nicheki vile kuko, ati upande nduthi, sijui
Hakuna Ukenya.
Eh.
upande uitishe ati Uber. Ni ngumu. So unatumia hiyo taxi ya nini ya hoteli, hizo gari za hoteli hizo ndio zinakupigisha raundi hapo mahali unataka kuenda.
Ni mbaya. Sasa ukiexperience hiyo level, ndo mi uona team small players wanakwambia, "I still want to go back and play in the BAL." Ukisha experience hiyo level of professionalism, kulose inakuwa sasa story ingine, kwa sasa motivation yako ni ati lazima next year nicheze, hiyo ingine nirudi nicheze.
Inafikiria tu BAL, bro. Eh.
And then unajua NBA follows up on players' payments. Kuna namba lazima ifike ndio wapatie team nini, permission ya kucheza hiyo BAL. Si ati unaenda tu ati unapatia wasee peanuts ndio wacheze. They will follow up, they will ask for player contracts and stuff like that. They want to see hadi receipts za nini, za payment. They want to see, did you pay these players?
Damn.
If you don't and the team says that hatukulipwa, they'll ban you. Unajipata utakuwa unacheza local league, hautacheza nini tena.
Crazy. Na kwa hiyo group stage naona ile mlisecure only one win.
Aiwena.
Yeah, tulicheza.
Ile
It was actually really unfortunate, by the way.
how was the, ilikuwaje? Because unajua it's different, it's a different level, of course.
Yeah, it's a different ball game and competition iko juu.
Yeah.
I remember they used to tell us everybody who's here is a pro, so lazima umtreat with the respect you deserve. Kama uko open pale kwa kona na ball imekufikia na niseme, "Ah, huyu msee wacha nimuache hivyo," atakufunga. So level ya players pia huko iko juu vizi, so lazima urespect kila mchezaji. So for us coming in as first timers, ilikuwa challenge juu we didn't understand a lot of things about your nini, the style of play ya BAL, but hiyo tulichukulia kama teaching point.
Yes.
Yeah, 'cause kama kuqualify ilichukua Kenya 5 years. Si tumecheza BAL 5 sisi kama Thunder, so inaenda BAL 6.
Yeah.
It took us 5 years to figure out how to qualify with the three different teams, KPA, Ulinzi and NCT ikakuja ikajaribu ikaingia. So I think hata hii ingine, once we figure it out, we are going to win it, and probably ni this year, because games pia ukiangalia tumefungwa hiyo BAL. APR last game they shot at the buzzer with seconds to go, they won at the buzzer. MBB South Africa shot at the buzzer in the first game, wakawin. So tungetoka Kigali na wins tatu, but we lost at the dying seconds of the game. Ile tu unapoteza concentration tu hivi, msee amefunga.
So basically pia baki iko na game ni 90 moment.
And then you look at these two games that tuna lose, at some point in that game tulikuwa mbele na over 20 points. So hiyo momentum yao ili shift, tukafungwa hizo game mbili.
So, hii mwaka mna plan, since mmequalify, wase wali turn up?
Tuna plan.
Oh, tuna plan.
Tuna plan.
So sasa
Sino NCT sahi, bro. Sino NCT.
hii mwaka venye wase walikam kusupport team pale Nyayo, venye mliqualify, unaweza ambiaje ama mna plan aje ku qualify
Yeah. Hey, mi naweza sema kwanza, I compared the atmosphere
out of the group stage?
Yeah.
ya ECE qualifiers ya 2025 na ile ya 2024. Unajua 2024 tulikuwa tunajaribu, Kasarani ilikuwa imejaa but haikukuwa, yeah, but the last qualifiers, the crowd was organic, the gym was full in the semis and in the finals ilikuwa imejaa yote.
Fully packed. Yeah. Last year.
Hapo naweza sema mafans hawakutuangusha, and hiyo hiyo tu, hiyo hiyo feeling hiyo ndo tunataka kupeleka kwa hiyo stage ingine next yenye inakam.
Okay, nimeget kwa nini Austin ameniambia nimekuwa nikimiss out.
Ah, ilikuwa mbaya.
Eh, nimeona.
Ilikuwa Kasarani was wild.
I've just seen.
Unajua kuna mtu alirecord video wasee wakitoa zile flashlight za simu zile hivi, and then kukakuwa na stima ikadimiwa kidogo.
Yeah.
Ah, ilikuwa wild na game ijaisha, game baki kama 2 minutes tushashinda.
Yeah. Aish. Yeah.
So wasee wana nini, wanafanya fanya zile ma flashlight hizi.
Na flashlight. Yeah.
Nikasema, "Damn, hii ni noma."
Yeah.
Sasa mafans wakianza kupiga ile kelele kama tuko defense, unajua hata usikii mse ako pale anasema nini. Ah, point guard wetu anaongelesha na signs.
Atmosphere.
Is it the same way BAL iko? As in kuna kelele mob?
Sasa imagine BAL iko times 3 worse than vile Kasarani ilikuwa. Na unaweza imagine unacheza away saa hizo.
That's crazy.
Kama saizi I think tunaenda, I think Pretoria, na kuna team yenye tulifunga hapa Kenya yenye inatoka SA.
Haiwena.
Nimekumbuka, tuliwafunga, ndo wakaqualify.
Tulifunga watu wa South Africa hapa, so unaweza imagine ile kitu wanatupangia huko hivi.
Huko pia wanaenda kutoa hizo shati.
Ah, inaweza kukua mbaya tu huko hivi, but Mkenya ni mtu mwenye ako na pride pia.
Also this time BAL itakuwa SA.
Ni ukweli.
Tulikuwa na conference tatu, sahii tuko na conference mbili. Tuko na I think Nile na nini na ile ya juu inaitwanga Sahara. So Nile tuko chini South Africa, au wengine wako Morocco huko juu. Kuna wale wanaenda Morocco na kuna wale wenye wanapelekwa SA sasa Pretoria.
Pretoria.
Sisi ndo tuko huko, tuko Kenya, TZ, kutakuwa na Rwandese hapo, Angolans, South Africans, and then there is one more team, Libya. Libya itakuwa na sisi huko chini.
Aish.
Al Ahly Benghazi is a really good team.
Kwa hizo timu zote, yeah? Kumention tu, hata usi explain, kwa hizo timu zote zenye hizo country zote zenye umetaja, ni gani unaona ukiogopa ama inakaa si kuogopa, kuwapea challenge ingine bigi?
Definitely Rwanda and Angola na Libyans.
Rwanda, Angola na Libya.
Yeah.
Saa.
Those are really good teams.
Mungu halali, tunaenda kuomba.
Game ni 40 minutes, tupatane kwa kiwanja.
Haigongi baza. Ikigonga baza inagonga rimi iende nje.
Aya, inatoka.
Haitagonga.
So tuki wind up, about, is it one year ago?
Yeah.
Yeah, you lost your dad.
Man, maze.
How did it change?
RIP sir.
RIP to
Bruh, that was tough. Actually, at by e time hivi last year, nilikuwa Nakuru. I think he passed on the 5th of February. Yeah, he was a great gentleman. Sir DFSM, Sir Elijah Koranga Senior. That was a great gentleman.
Ashaichezea Harambee?
Yeah, he was in the Harambee Stars squad ya AFCON ya 92, Senegal.
Yo.
Yeah.
Damn.
And a couple of CECAFA games, a couple of league games. Yeye ndio tunaweza sema ndio pioneer, alileta hii sports kwa familia.
Ah, okay.
Yeah, now most of us in the family are playing sports. Wale wenye wachezi walicheza at some point hapo kwa career yao.
Yeah.
So alikuwa msee deadly as a father, as a sportsman and as a serviceman, because he was in the defense forces, yeah.
Interesting.
Interesting. Now, do you still own Swish? Ama
Swish.
Yeah, man.
Swish is my baby. Swish is a team that I started just for the love of the game, and then me and my sisters tulikuwa wote tunacheza game, but they didn't have a team to play for.
Okay.
Hawakuwa na team ya madem Nax yenye wanaweza chezea. So ile tu kwa keja tukipigapiga story, I think one of my sisters, she plays football for Kenya Navy. She asked me, si tuanzishie team tucheze hapa hizi local leagues za Nakuru. Me, I said, "Okay, well and good, I'll think about it." Then they went for a tournament. Nikaangalia, they don't have uniforms, they don't have transport money, wana struggle kidogo. I just chipped in kidogo and I went for the tournament and waka qualify kuingia Division 1 ya ligi ya Kenya ya KBF. So mi napenda kushinda. Sasa nikiona wakiwin nafurahi. So you keep on giving more and more and more and the team keeps on performing better. After one season wakaingia top flight, wako Premier League ya madem ya Kenya.
Ah,
And
Asanta.
nice.
they're really doing a great job. Before the coming new season, we might be in the finals this year.
Crazy.
Yeah.
Hii mentality ni crazy, bro.
So at no point should I lose.
Hii mentality ya OKALL ni crazy.
Technically,
Walai.
No, I've lost a couple times.
from this convo.
I've lost a couple times, but probably finishing second or third in a finals because I have nine championships in five different countries. So I figured out a way to kind of impact winning for me and for my teammates. So if I'm in a team with you and you don't want to win, you want to be number two, Probably you want to play with somebody else because me feeling ya kushinda ni amazing VZ.
Just a quick one.
Facts.
Yeah.
I hope hii ni naisema jokingly. Yeah. Umesema umeshinda 9 championships in 5 matches.
In 5 different countries.
Oh, sorry, in 5 different countries.
Those are 5 different leagues.
Yeah. So ushafikiria kutengeneza rings?
Thunder owes me a ring for the first season that I won. They said they will give us rings. So I want my ring. GM Koshin, I want my ring.
Hiyo sasa ni real.
Yeah. And then when you talk about rings, unajua FIBA leagues, they don't give that. But if I had some of my medals here, nikuje nikuonyeshe vile zinakaa.
Okay. Yeah.
Apart from the Kenyan ones, you know, the Kenyan ones, they don't do a good job when it comes to giving you a gold medal.
Yeah.
But if you see my other gold medals, hata hiyo ring unasema wacha kwanza hii nini, wacha ikae kidogo. They are heavy, they're really nice.
Yeah.
Ndio maana hata sijaziweka kwa wall, zimefungiwa huko hivi.
Ushaikuwa na ile pose ya MJ.
With the medals and the trophies.
Yeah.
I need to do one of those.
Yeah, do one.
I need to do one of those.
Actually, it's a challenge. We've given you a challenge from
I need to
From Zoza.
Zoza Sports. From Zoza.
I'm going to do one of those.
Yeah.
I will put the gold medals, the silvers, the bronze, and the trophies that I have.
Asanta. Uh-huh.
Nikiziweka hivi, zinaweza zunguka hapa hivi.
Uh-huh. We will be there.
Yeah.
I will.
Zinaweza zunguka, by the way. Zinaweza zunguka. That's the reason I think some of my mom's friend wanamuitanga Mama Champions.
Oh, okay.
Because they are medals from my father's playing time. Hiyo time alikuwa anacheza.
Mm-hmm.
Kwa wall yake kuna zimeanzia hapo, zikizunguka za masis, za mapro, kuna trophies mob huko hivi.
Mm-hmm. Yeah.
Now currently si tukishinda hatuwekangi medals kwa ukuta, ukuta imejaa.
Okay.
So huwa tunapatia tu anazifungia huko hivi.
Okay.
Bro, najaribu kupiga hesabu ya
Eh?
But mzee alichezea timu gani Kenya?
ukuta hapa hivi.
Alikuwa currently naisi ni Ulinzi saizi, inaitwa Ulinzi saizi, yeah.
Oh, Ulinzi.
Oh, okay.
Oh.
Hiyo time ilikuwa na jina ingine, but sahii ni Ulinzi. Ni OG huko kwa nini, kwa futa huko hivi.
Tukimalizia unaweza ambia maybe kuna ule fan wa bake anataka unamuinspire, unaweza mwambiaje maybe sasa ndo anajaribu kuanzia.
Joe?
Yeah.
Anajaribu kuanzia kucheza hii stuff. Unaweza mwambiaje as we
Mi kitu naweza sema ni ati this game is contagious.
Mm-hmm.
It can make you, first it's going to break you, and then it's going to make you to the type of man or woman that you want to be.
Okay.
As long as you stay disciplined, you work hard.
Mm-hmm.
Your hard work inakuanga in constant, and then you are consistent with everything that you do.
Mm-hmm. Constant.
Because huwezi niambia, you'll work hard on Monday, you'll take a break on Tuesday.
Mm-hmm.
No. It's Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, evil, the whole week, a whole
Yeah.
Mm.
month, a whole year.
Mm.
Your 1 year inakuwa how many years I've played. I started at 16 years old. I'm 35 now. I haven't taken a break. So consistently, kazi tu.
Mad. Even the longevity.
Hey, and then if you trust the process, ukiweka God mbele, uta make it tu.
Longevity.
Hii si ngumu. Ni mentality.
Sawa.
This is crazy.
Hata si tumelearn. Hizo ni miaka mob.
Sana.
Mingi mazee. I think half of my lifetime, yeah, is basketball.
Your life is basketball. Yeah. Socials ama
Ariel Okall. It's simple as that. Ariel Okall on Instagram, Ariel Okall on X or the Doctor 15, TH3, Doctor 15, TikTok Ariel Okall.
Yeah.
Natumia tu hiyo tu jina yangu.
Okala na give Ben Whittaker. Unajua Ben Whittaker? Ni boxer.
I heard about him, but
Nickname yake ni The Surgeon. Pia anapiganga shughuli.
mse wa boxing akisema yeye ni the surgeon inafaa ogope.
Sasa wewe umesema wewe ni mganga, tunakuogopa.
The doctor mganga. Hivyo tu.
Imekuwa an amazing experience, bro.
Yep.
Not gonna lie.
Yeah.
I've learned so many, many new things. Sisi kama Zoza Sportscast, Jonito,
Arkiragu 27.
follow Zoza Sportscast, subscribe to Zoza.
Yeah.
It's been an amazing experience, man.